Bungoma. Nataka tu kuongea, just give me about 2 minutes na niongee kwa haraka nimalize, sitaenda story mrefu, na ni kwa mambo ya uongo. Kitu cha kwanza, labda rais wetu anafikiria tukisema yeye ni muongo, anaona labda tunasikia kwa watu. Sio hivyo. Mimi huyu wakati ambapo alikuwa rais ana launch manifesto yake kule Kasarani, nilienda pale nikamsikia akaongea, akasema tuna factories mbili ambazo ni Mumias Sugar Company na Nzoia Sugar Company. Akasema wakati atachukua kiti, nikimsikia akiwa pale, akasema ya kwamba atalipa madeni ya Nzoia, alipe madeni ya Mumias Sugar Company, alipe madeni yote na anunue mashini mpya, na hizo mashini, hizo factories ziendelee kwa sababu ni parastatals. Wakati amechukua kiti imekuwa kisungumkuti, hakuna kulipa madeni, anaanza kusema siuzwe. Sasa wakiambiwa wewe ni muongo, sio ya kwamba sisi tunasikia kwa watu, alisema na amedanganya. Hiyo ya kwanza, because I just want to be very fast. Number two, jana nikisikia kwa mjadala wakati watu wanamuuliza wale ma journalists wanamuuliza jana maswali mambo ya kutimua Rigathi Gachagua, anaongea anasema ati oh, Rigathi Gachagua alitaka 10 million, 10 billion sorry, alikorokana na Kimani Ichung'wah, alikorokana na Ndindi Nyoro, sijui alikorokana na mama fulani. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie rais akisema shauri ya Rigathi Gachagua kutimuliwa ni kwa sababu ya zile allegations ambazo zilitumwa kwa impeachment motion wakati yule Mutuse alipeleka pale, of which hata hizo allegations hazikuwa na sababu yoyote. Wakati ambapo Mutuse aliulizwa na mtu anaitwa Elisha Ongoya, huyo mjamaa hakuwa na lolote la kusema. Sasa jana badala ya rais aseme ya kwamba hiyo ndio sababu na athibitishe, alishindwa, akaanza kuongea vitu ambavyo havina maana. So anyway, let me finish. But now tunamuuliza, tunamuomba, yeye anasema lazima tumuondoe through legal means, through lawful means. But we are now saying, let him not abduct us. Let him not kill our children, because killing our children is unlawful. Abducting us is unlawful. We don't want that. Yeye anataka tumuondoe legally, so he also must behave in a legal way.